Nisamewe. Yesu, Yesu, unisikie unapodhuru wengine, usiniache umfariji peke yako, sina mwingine wala duniani kote Bwana mwingine. Yesu, Yesu, unisikie unapodhuru wengine, usiniache sina ya kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Yesu, Yesu, usinisie unapodhuru wengine, usiniache sina wa kutegemea ila wewe tu, uso wako uwe kwangu na kuabudu. Yesu, Yesu, unisikie unapodhuru wengine, usinipe hapana rafiki kama Yesu. Hapana mwokozi kama Yesu. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu. Pekee pekee anaye sifa ni Yesu. Ndiye aliye mnyenyekevu. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki.
Simame sisi zote mahali ambapo tulipo, simame zote. Nataka tuanze ibada hii ya kwamba Mungu atusaidie tukaweze kuzika mtoto na amani. Inua mikono zako mbele za Bwana. Ikiwezekana mwambie Mungu jambo moja kwamba Bwana achukue nafasi yake katika ibada hii. Jamani, watoto wa Bwana, tuka mahali hapa kwa sababu ya ibada ya mwenda zake, na tunataka Mungu mwenyewe aonekane. Kwa ibada hii tunataka watu wamkubali Yesu. Kwa ibada hii tunataka watu wakaweze kuponywa mioyo zao. Kwa ibada hii tunataka watu wakaweze kukombolewa. Kwa ibada hii tunahitaji Roho wa Bwana akaweze kunena na kanisa. Tunahitaji Bwana asaidie mnenaji, Bwana asaidie kila kazi ambayo itatendeka. Tunahitaji wale ambao wamebaki, Jehova aweze kuwasaidia katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twalika nguvu zako na uwezo wako Mfalme, kwamba Bwana umekuwa mwema kwetu na umekuwa baraka. Asante kwa sababu umetuonekania tangu mtoto alale. Bwana umekuwa mwaminifu. Imefika wakati ambapo sasa Bwana tunataka tuanze ibada ya kwamba tukaweze kumlaza. Baba mbinguni, naomba ukaweze kuonekana katika ibada hii. Baba mbinguni, nataka ukaweze kuchukua nafasi ya kwanza katika ibada hii. Naomba Bwana wa majeshi ukaonekane, nguvu za Roho Mtakatifu Bwana zikashuke katika ibada. Baba, naomba nguvu za Roho Mtakatifu zikaweze kuonekana mahali hapa. Jehova, nakataa na kukemea nguvu zote, mamlaka ya giza, pepo wachafu ambao na kuchukua nafasi katika eneo hii, nakataa na kemea na vunja mamlaka zote mashetani, watu wa kale ambao wanaweza kuamka tena ndani ya ibada hii, na kemea zote, navunja zote na haribu zote katika jina la Yesu Kristo. Baba mbinguni, naalika nguvu zako katika ibada hii Bwana uonekane, Bwana ukaweze kutenda mazuri. Bwana, ibada ninaiombea, waliofiliwa ninawaombea, kanisa naiombea, kiongozi wa ibada namuombea. Bwana, kila mmoja achukue nafasi ya kwanza. Asante Mwokozi, maana umetenda. Katika jina la Yesu niomba na kushukuru. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tuko mahali hapa ni kwa ajili ya kijana, tunataka tuanze ibada yake, na naomba mwimbaji aingishe andiko. Mwimbaji alete nyimbo mbili za kuingisha andiko. Mwimbaji. Haya.
Yesu ya baraka bomenyo mane monye wange manya obeye wange mame nyasaye wange utane kambale dara lebelebwa 12 yarombe lwaziruru zezera zingerengana mame monye wange manya obeye wange mame nyasaye wange utande kamba bose batale baronge sebalengera yomba nabozwa bangodwa ogeta becherera moyo mame monye wange manya obeye wange mame nyasaye wange utande kamba bose batale baronge sebalengera yomba nabozwa bangodwa mogeta becherera moyo mame monye wange na obeye wange utande kamba Nyasaye na Emanuele abeye litembere bokome bwa Nyasaye olere ng'ananga hose mame monye wange manya obeye wange mame Nyasaye wange utande kamba Nyasaye na Emanuele abeye litembere bokome bwa Nyasaye.
Harakaze kubaera badobore ba aye mwene sendamanya mwami wange habeye mwene yamanyaburaye harakaze kubogora batakatifu ba Nyasaye harakaze kubaera badobore ba Nyasaye mwene sendamanya mwami wange habeye mwene yamanyaburaye harakaze kubogora watakatifu wa Nyasaye. Haleluya.
Asante sana, asante sana. Bwana asifiwe. Libugana lyose mirembe bose. Mirembe kandi. Ili libugana limuyayi keneka tukue shujaa. Tusilale. Tumekuja hapa kuomboleza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja hapa ni kwa ajili ya matanga ya mtoto huyu. Ibada imeanza na inaendelea. Nataka nifungue na andiko. Nataka nifungue na andiko. Siku ya leo imekuwa ni siku njema ambayo Mungu mwenyewe ameandaa siku hii kuonekana jinsi ilivyo. Sisi kukusanyika mahali hapa ni kwa sababu yake. Huyu kijana alimpendeza Bwana, Bwana naye akamchukua. Tusiseme ni makosa. Kazi ya Mungu haikosolewi. Bwana asifiwe. Nitasoma Zaburi 46 mstari mmoja tu. Neno la Bwana linasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu abariki andiko. Neno hili limeandikwa na mtumishi ambaye anaitwa Daudi. Daudi anasema ya kwamba Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu. Tunapojiweka katika Bwana, yeye ni nguvu. Tunapojiweka katika Bwana, yeye ni kimbilio. Tunapitia changamoto zilizo ngumu. Wakati huyu mtoto amelala, changamoto zimekuwa ngumu sana. Lakini kwa sababu Mungu ako na nguvu, ametuwezesha siku kuonekana jinsi ilivyo. Bwana asifiwe. Mungu huyu anaonekana wakati wowote. Na Mungu tena anaonekana kwa walio wake. Wakati wa mateso yeye anaonekana. Na msaada wake pia unaonekana. Kwa hivyo Mungu kwetu ni kimbilio. Mungu kwetu ni nguvu. Bila nguvu za Bwana sisi hatuwezi. Mungu ni lazima akuwe kimbilio katika maisha ya mwanadamu. Na mwanadamu anapotaka Mungu akuwe kimbilio ndani ya maisha yake, ni lazima akubali neno la Bwana. Bwana asifiwe. Hivyo gana haleluya. Hivyo gana haleluya. Ni lazima ukutane na Bwana katika hali yako yote. Unapohitaji msaada wa Bwana, Bwana atasimama na wewe. Unapohitaji nguvu zake Mwenyezi Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe kwa sababu yeye ni msaada. Hata unapopitia changamoto zilizo ngumu, ni lazima uchukue Mungu kukua msaada ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Yohana yahuriro moyo negobora bomenyo Wanyasaye bobe n'abantu naye aramenya nabo yarora rigururisha kandi nerirobarisha yumami abikira yabo abatoborebe yarora lidara linifu Jerusalemu mpya ikanga kutura mwiguru yetegeke Yesu mwiha yarora rigururisha kandi nerirobarisha yomwami abikira yabo abatobore bebe moyo gwatura muindebe ligobora amalika Serera bao yarora ligurulisha kandi nerirobarisha yomwami abikira yabo abatobole bebe abatina batasubira balebezena bete bebesambwa zingano zose balisambwa n'umuliro yarora kandi nerirobarisha yomwami abikira yabo abatobole bebe. Baba, katika jina la Yesu ulipewe sifa, wewe ni Mwokozi. Baba yangu, tazama siku njema, tarehe njema, tuache mikononi mwako. Ulikuwa na kusudi na lengo Baba yangu, sisi ukanyaga mahali hapa. Baba yangu, nachukua ibada ya leo naweka mikononi mwako. Kasimame nasi, wewe ni Mungu. Imekuwa tu ni andiko takatifu la kuhimiza boma hili. Baba yangu, ninakuomba leta ujasiri, wewe ni Bwana. Vizingiti vya shetani vikapata kushindwa, mambo ya wanadamu ikapata kushindwa. Simama nasi, wewe ni Jehova. Najua kwamba Mungu wangu utatenda. Naomba ya machache katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Bwana asifiwe. Ibugala haleluya. Kunako irata nataka nipeleke hii gari jinsi Mungu atapenda. Bwana asifiwe. Mimi ni mchungaji wa Huruma PAG. Mimi ndio nimekalia matanga haya na nangoja wenzangu wangali njiani wanakuja, na siwezi simamisha gari kwa sababu hawajaingia. Wapate kama gari inafanya nini? Inasonga. Mimi ni mwendeshi, unataka nifanye nini? Niendeshe gari? Bwana asifiwe. Nataka tuingie katika unenaji. Na nikikuita mahali hapa tafadhali, utawala kuwa menya nugwa hasi kikombe shadika dawe. Kuwole mangana genye kana sigare ndio. Wale wewe benya abaziwe. Kwa kubikaliza hanu dawe. Sigare ndio. Apana unda wale wambola zaningo hasi au haja kubukiza wagwa hasi waja kubukiza. Yeah, munene kwa ya kubukiza da. Yeah, sasa wewe nikikusimamisha mahali hapa, simama kwa lengo. Bwana asifiwe. Nataka tuanze na naanza na mzee wa ukoo atufungulie kiwanja. Mzee wa ukoo. Mzee wa ukoo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mrembe bose. Mrembe kana. Sande kuliduka lyenyu. Tugasi bandu bali Nairobi kuba sande kukukola omuyinzi kukodukira omubiri hano. Sande muno kabisa. So bosi mbakaribisha mwihule mbe hango ukore gasi y'omwami makoherekeza omuyayo. Nyego genyine na sawa gasi. Asante.
Asante sana mzee wa ukoo, tupate jirani. Jirani. Tupate jirani.
Madhabahu iliyokalia maombolezo, ningependa tusalamiane kwa wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamii hii ningesema pole, sina mengi ya kunena, ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Moses alikuwa kijana mzuri sana na nilikuwa nampenda, hakuwa na maneno mengi. Na mimi ni jirani wa Nairobi, kwa majina naitwa Nelly.
1, 2. Asante sana kwa jirani wa nyumbani na jirani wa Nairobi. Tukuje babu na nyanya. Babu na nyanya. Yaani guku na guka, si ndio? Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano kutoka Nairobi kuja kunifunga mkanda kwa sababu ya mjukuu wangu. Ninamkaribisha na nimefurahi vile mmetutendea. Hakika kama ni familia tungeweza. Mubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungueni mkutano ya Moses. Moses apiti kwa mtu kama amenyamaza. Moses salamu zake tu, habari shosh. Shosh, nimekuona. Namwambia vizuri, hata mimi nimekuona.
Kwa hivyo tuachilie Moses aende apumuzike mahali alipangiwa na Mungu. Ni hayo tu, mubarikiwe. Kwa majina ni Francisca Musera.
Madhabahu na kanisa ya PAG ambayo imekalia mkutano wa Mose. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mkutano wote kwa jumla, ukoo na majirani, tusalimiane katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ni upande wa nyanya aliyotoka huko Maragoli, mimi ni dada yake mdogo. Nawashukuru watu wa Nairobi kwa ajili ya mfuko wenu kutenda kazi, kutuletea hapa mwili ya huyu mtoto. Tunashukuru sana, Mungu awazidishie, mpate pesa mfanyie kazi zenu manyumbani kwenyu, mbarikiwe. Moses tulimpenda, lakini Mungu akampenda zaidi. Tumesikia huzuni, lakini tumewacha mikononi mwa Mungu. Mbarikiwe na hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi ningependa kushukuru kwa wale wote, grupu yote ya Nairobi imetenda maajabu kutuletea mjukuu hapa, pamoja na watu wa area hii wenye wamefanya, wamekaribisha. Tulifanya hapa tena nao mchango tena, tumefanya, mtoto amefanya nini, amefika hapa. Kwa huyu mjukuu hatuna chenye cha kusema, tulimlea njia nzuri, tukafikiri atatusaidia, lakini Mungu amempenda zaidi kutushinda. Kwa majina mimi naitwa Mary Kajaira, dada ya Kezia mdogo. Mimi kwangu ni huko Kisii. Ambarikiwe.
Elibugana ikali libugana lya Moses. Mirembe bosi, mirembe jumwami, mirembe jamaliga.
Mirembe.
Mwami Yesu izomye.
Amen.
Abazi boko mwamukamba abaleti zigasi zyabo muzi kukoreda ndanga kumucheliza bosi mirembe bosi. Mirembe jumwami, mirembe ja Yesu.
Mirembe. Mirembe.
Inze ndataka kusandira Yehova Nyasaye kulidiko lili wakalombela buyangu yakambola kuba bemwoyo inze ndive ko bemwoyo kuduki kwibugana lya Moses kumwerekani mirembe Nyasaye yizomiwe. Bwana Yesu yizomiwe. Inze simbe na manyingi dawe mang'ana gange ndamulomela Nairobi, abandi Nairobi mwahulira nikanisa ndakatewa busa nilisala kumwana Moses nabeye omwisukulu wange mama wewe uyo ndi mama we kukewe wano alonda nze nitali nilisala lyakwenya musale tu.
Libugana lya Moses mirembe, mirembe kandi. Inze sembe na manyingi da shichira kali Moses oyo, mang'ana gege ne likuza lilye mara kulima naye. Shichira Moses inze kumenya hano naye nashili mu primary, primary lakini secondary Nairobi naliwo mundu yarakhumanya. Shichira anyala khwibula tawe.
Tupate mwimbaji. Nyasaye arakulinda, kulinda, ukiheri shaizira, arakulinda hose. Nyasaye arakulinda, ejeno, Nyasaye arakulinda, arakuletera mirembe. Nyasaye arakulinda, arakulinda, ukiheri shaizira, arakulinda hose. Nyasaye arakulinda.
Asante sana, asante, asante sana. Hey, sasa naona mmeamuka. Naona sasa mmeamuka. Mmetoka mahali ambapo mlikuwa. Nataka mchangamshe mahali hapa, watu wajue tuko mahali hapa. Kwa sababu tumekuja mahali hapa kwa sababu ya kijana. Bwana asifiwe. Ibukana haleluya. Ibukana haleluya. Hapana lala kwa mkutano. Bwana asifiwe. Tunaendelea na unenaji, yaani najaribu kuchangamsha kitu. Si ndio? Tupate binamu.
Binamu msiara hapo hayuko msiara ameomba no. Unajua mtu asifike mahali aseme si kumuita mahali hapa, nafasi yake itakuwa imepita. Asante.
Likana liosi mulembe, mulembe khandi. Mera kanje bari Shikwekwe Zebedayo, mbula manyinji ta.
Waombolezaji, madhabahu ambao yametenga nafasi hii kwa dakika hii kwa ajili ya kusindikiza mwenda zake, na waumini wote wa dhehebu mbalimbali ambao mmeweza kufika mahali hapa, na wasalimu nyote katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kunisi kubitirabo abakumara kwononya obweza nguvu abo bakoreka izigasi zyabo kuza kuelekeza umulalo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Nairobi ambao tumetembea na nyinyi, wengi mmeacha shughuli zenu, wengi mmetenga nafasi yenu kwa ajili ya huyu mpendwa ambaye tumetembea na yeye kwa safari ya mbali zaidi, kusudi aweze kusindikizwa kwa salama. Na niwasalimu nyote katika jina la Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yes, hii tunaweza sema imekuwa ni safari ndefu zaidi. Imekuwa na milima na mabonde. Imekuwa ya cheche ya maneno. Imekuwa ya mambo ya kutengeneza roho ikawa nyoofu. Ndiposa tuweze kufika mahali hapa. Kwa sababu ukiwa mlegevu kwa safari kama hii, hakika uweze ukaweza. Lazima ukisikia maneno, urushe maneno, ndiposa nafasi ifanye nini? Ikanyoroke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi ni salamu tu tunapeana. Tunasema kwamba Moses aenda akapumzike kwa amani, kwa sababu ni njia ya kila mmoja. Mimi ni yeye ameenda leo, ya kesho hujui, labda anaweza kuwa pia ni mimi. Lazima tujiweke tayari kwa ajili ya mwendo huu. Mimi kama binamu niko hapa na ninasema kwamba akaenda akapumzike kwa amani. Ndiposa kama roho zile nyoofu ambazo zinatengenezewa mahali pale, amekwenda kutuandalia hata sisi nafasi, wakati tutaenda hata sisi tutapatana na yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi sina mengi, naitwa Edwin Onzago. Hii boma, mwenye hii boma ni shangazi yangu. Kwa hivyo tumefika hapa tukiwa na nguvu zaidi, kwa sababu tuko kwa boma ambayo inayostahili. Mbarikiwe na Bwana.
Asante. Hao walikuwa ni binamu. Nataka ndugu na dada wale wanaita marehemu dada yangu, ndugu yake ama ni dada yake. Dada na ndugu, songeni mbele.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Niko na huzuni.
Una nini tu.